Wewe sio kafikiri Mungu anajiongeza kusema kwamba ameniabudu hana mtoto. No, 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 no. Bartimayo, wataka nikutendee nini? Wewe endelea na ustaarabu wako. Wewe endelea kumtungia mashairi. Yeye anajua. Mungu amekutumia kwa bonde la mifupa mikavu. Unasema wewe wajua Bwana. Tabiri. Najua unajua Bwana. Sio habari unajua Bwana. Nimeweka mifupa mbele yako, yambia mifupa. Usiletee Mungu mchezo. Mungu ajiongezake katika vitu nimejifunza kwa habari ya Mungu akajiongeze. Yaani usipomwambia interest yako utabaki blank. Utabaki hivyo hivyo. Wewe baki kusema ya kwamba ameniona. Ameniona. Ameni. Utaishia kusema aya ya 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 ya, ila utamuona Mungu. I tell you. Nyie hamfahamu upande wa Mungu. Watu wamemtumikia Mungu wazee. Sasa hivi wanaelekea miaka 80 na wanafunga duara kabisa, wana watoto. Sisemi hivi kwa kusema watu vibaya. Yes. Usifikiri atuagi. Upande huo walimwachia, walifikiri atajiongeza. You take it by force. Unamwambia Mungu kama mshale katika podo la mwindaji, ndivyo walivyo watoto wa ujanani, wana spidi kama risasi. Vipi hapo? You take it by force. Unachukua. Nenda kawaangalia waliochukua shuhuda kwenye Biblia kama ni walegelege wale. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mimi nafikiri alikuwa na mind. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yesu mwana hivi unajua waga natafutia hiyo picha ya Bartimayo alivyokuwa na wamind watu. Eti nyamaza, nyamaza, mbona mna macho? Mbona una macho? Nyamaza, si nyamazi, si nyamazi. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Unampigia mwalimu kelele protocol ya Bwana Yesu, unampigia kelele anambia Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. You take it by force. Mantarabasai. Yesu mwenyewe akasemaje? Mwiteni hapa. Yesu anapendaga majitu kama hayo. Matata matata, ya nguvu ya nguvu, ya kuvutavuta, kwa sababu na yeye ni Mungu wa namna hiyo, ni Mungu mwenye nguvu. All powerful God. Na nisikizeni, watu watata wakimfuataga naye anasemaga kwamba nguvu zimenitoka. Watu tomnyang'anya nguvu, humgusa maguso. Humgusa maguso tofauti. Wengine wanakuwa na mguso wanapita pita tu hivi, wanamgonga mgonga, lakini wenyewe humgusa maguso tofauti. Kile alivyokuwa anasema ile mwanamke alimgusa upindo wa vazi lake, ilikuwa ni shawl. Sio, haikuwa ni vazi, ilikuwa ni shawl. Yesu alikuwa anavaa hivi. Akienda kuomba anakuwa anajifunika hivi. Amjanaga watu wanafanya hivi. Na anajifunika hivi anakaa. Sasa msiangalie mwilini sasa. Acha. Mambo yenu bwana. Bwana hakuna point ya kuchekesha hapo jamani. Ndio alikuwa akienda kuomba, aenda wanapiga magoti wanakuwa wanakaa hivi. Kwa hiyo sasa check yule mwanamke mahesabu yake. Hapa hivi kuna kabila 12 za Israeli. Kwa mnisikie kwa makini. Hizi nani hizi? Ile shauli ilivyokuwa imekaa ilikuwa inazo portion sita, nafikiri sita, upande huu ziko na upande huu ziko sita na upande ziko sita. Kwa hiyo tafsiri yake ilikuwa ni kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo sikiliza sasa, usifikiri ya kwamba alienda kugusa gauni la Bwana Yesu. Alikuwa anakijua kifaa cha maombi cha Bwana Yesu. Hii ilikuwa ndo engine ya Yesu ya maombi. Akifika mahali anajifunika hivi. Kwa yule mwanamke alikuwa anajua exactly kifaa gani katika nguo za Bwana Yesu nini kimebeba nguvu. Kwa hiyo akajipenyeza kwa watu, akajipenyeza, akaenda kugusa kile kidude kimoja, tap, akatap power. Na Yesu akajua kuna mtu hajanigusa tu nguo, kwa sababu wanaogusa nguo ni wengi. Kuna mtu, kwa sababu kile kilikuwa kinakaa hapa mbele yake. Kilikuwa kinakaa hapa mbele yake, huwezi kugusa. Kilikuwa kinakaa hapa mbele yake. Alienda akagusa, alafu bila sema msiba wake ukakomea pale pale. Sio watu wa kawaida wale. Tafuta kila mtu mwenye ushuhuda kwenye Biblia yako, sio mtu wa kawaida. Usifikiri alichukua kawaida kawaida. Mungu ni Mungu wa nguvu, ndio sifa yake.